Huenda ndoto ya AFC Leopards ikabadilika kuwa kampuni ikatimiziwa hivi karibuni baada ya jopo lililopewa mamlaka kuwasilisha ripoti kwa kamati kuu ya taifa ya klabu hiyo. AFC Leopards ndio klabu kongwe nchini na inaendeshwa kama chama cha ushirika, lakini viongozi wanataka kuibadilisha kuwa kampuni ili iweze kutimiza azma yao ya kuwa imara kifedha. Jopo hilo lilifanya utafiti kwa miezi 6 pamoja na kushirikisha wadau katika miji mbalimbali na kujadiliana na mabingwa wa ligi kuu ya Tanzania. Ikiongozwa na mwenyekiti Vincent Shimoli, jopo hilo lilipendekeza kuwa mashabiki wa Ingwe wamiliki asilimia 51 kupitia chama cha ushirika ambacho kitaundwa na asilimia 49 kupewa uwekezaji. Utafiti wa jopo hilo umesalia kupitishwa katika mkutano mkuu wa mwaka utakaofanyika mwezi wa Machi ukitamatika.
To thank our members. They turned out in large numbers and gave very good views to us.
The team is going through hard times because they're just stagnant, the society. You see, and he has mentioned Yanga. I was with him at Yanga. They are doing well. So we have to change.
We make a lot of noise out here, but running a football club, it is not a walk in the park. It is not cheap. And now, where FIFA and CAF are taking us, you will be running three clubs, the senior team, the youth team, and the women's team. And that requires a lot of finances.